Ni kukaribishe sana katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji wa Kimataifa. Mtunzi wa simulizi hii ndio mtunzi wa simulizi ya Davina. Na kama ulisikiliza simulizi ya Davina, basi ni kama vile kuna mwendelezo wake katika simulizi hii ya Muuaji wa Kimataifa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi yetu inaanzia katika sehemu ambapo kulikuwa na mazungumzo kwa njia ya simu yalikuwa yanafanyika. Vipi, kila kitu kiko sawa? Ndio Mheshimiwa Rais. Nimefanya kama vile ambavyo ulikuwa unataka nifanye. Sawa, maliza kazi na uhakikishe kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anajua. Sawa sawa. Usijali kabisa katika hilo Mheshimiwa Rais. Sawa sawa. Nashukuru sana kwa kila kitu Dastani. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Benjamin, alikuwa ndani ya ofisi yake kubwa. Alikuwa amesimama tu nyuma ya kiti chake. Sikio lake la kushoto alikuwa ameweka simu, anazungumza na Dastani Kioba upande wa pili wa simu. Mheshimiwa Rais angejisikia vibaya sana kama Ngesa pamoja na Davina wangeshtakiwa gerezani ama hata kunyongwa. Na ndio maana alikuwa amesuka mpango na Dastani Kioba, ambapo alikuwa anaamini kabisa kivyovyote vile kusingekuwa na namna ya mtu kutoboa uwepo wa Ngesa pamoja na Davina kuwa hai. Kitendo cha kukata simu, Mheshimiwa Rais alishusha pumzi ndefu ya kuchoka. Hakukaa sana, simu ilipigwa kutoka kwa IGP. Ilikuwa ni kama alikuwa ametabiri, kwa sababu ni kweli alikuwa ametegemea kitu kama hicho, kwamba atapewa taarifa ya kutoroshwa kwa watuhumiwa Derrick Ngesa pamoja na Davina. Huo ni uzembe kabisa, siwezi kabisa kuruhusu utokee, na sio kabisa kwa serikali hii ambayo mimi naiongoza. Kwa sasa fanya juu chini, Ngesa pamoja na Davina wapatikane. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira sana Mheshimiwa Rais. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Rais alikuwa anajifanya kwamba alikuwa ni mkali, na alikuwa anafanya hivyo makusudi kabisa ili kusudi wasihisi kwamba kuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa anajua vizuri kabisa ni jinsi gani anaweza kuhatarisha maisha yake, lakini hakuwa na lolote la kufanya zaidi ya kuacha tu mambo kama yalivyo. Uwepo wa Dastani Kioba na jinsi vile ambavyo alikuwa anaaminika na Mheshimiwa Rais vilimfanya afanye kazi hiyo kwa makini mkubwa mno. Alichokifanya mara baada ya hapo ilikuwa ni kurejea Dar es Salaam. Hakulala hata kidogo siku hiyo. Alichukua gari Makitu Greni pamoja na Noah akaviingiza ndani ya msitu wa Madale. Nyuma ya kila kitu kulikuwa na mchango mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais Benjamin. Wazo hilo alilipigia mstari kabisa. Alichofanya mara baada ya hapo ilikuwa ni kufanya mchakato wa kuchukua maiti mbili hospitalini, akisema kwamba zilikuwa zinakwenda kufanywa majaribio na wanafunzi ambao hawa walikuwa wanachukua dozi ya kidaktari. Na kusema kweli kabisa, hizi maiti ni bora hata umekuja kuzichukua, kwa sababu zimekaa miezi mitatu hapa hapa bila ndugu kuja kuzichukua. Na kama ungechelewa kidogo tu, basi kesho tulikuwa tunazizika. Kuna nyingine pia hapa, kama utahitaji unaweza kuzichukua kwa ajili ya kwenda kufanyia majaribio. Alikuwa anazungumza pale Dr. Mbena, mkuu wa idara katika kitengo cha kuhifadhia maiti katika hospitali hiyo. Hapana dokta, nilikuwa nahitaji hizi hizi mbili tu basi. Yaani ya huyo mzee hapa pamoja na huyu mwanamke. Sasa hivi nahitaji. Pakia ndani ya gari. Gari umepaki wapi? Liko hapo nje. Basi sawa, kuna shida. Na kuitia vijana hapo wakusaidia mara moja. Sawa, nashukuru sana dokta. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Usiku huu wa saa 5 Dastani Kioba alikuwa hapa mochwari katika hospitali ya rufaa ya Temeke. Mpango wake ulikuwa ni kuchukua maiti mbili, na ni kweli kabisa mpango huu ulikamilika vizuri. Maiti zikawekwa ndani ya gari, akawasha gari na kisha kuondoka zake, ambapo huko alifika mpaka katika pori la Madale. Alichofanya usiku ule ilikuwa ni kuingiza maiti moja baada ya nyingine ndani ya gari, moja akaiweka mbele, nyingine aliweka katika siti ya nyuma. Kazi hiyo ilimchosha kwa kiasi kikubwa mno.
Lakini alikuwa anajitahidi. Ilikuwa ni lazima tu akamilishe ripoti na ikamilike vizuri kwamba Ngesa pamoja na Davina walikuwa wameuawa tayari na maiti zake zionekane kama ushahidi. Mara baada ya zoezi hilo kukamilika, alichukua dumu ambalo lilikuwa na mafuta ya petroli ndani na kuanza kumimina gari kila upande. Alipomaliza akaweka dumu ndani ya gari na kisha kurejea nyuma hatua kama 10. Mara baada ya hapo sasa akaingiza mkono mfukoni na kutoa kibiriti cha gesi, akakiwasha na kisha kutupia njiti juu ya gari. Mlipuko uliotokea hapo ulikuwa ni mkubwa sana. Alipohakikisha kwamba zoezi lilikuwa limekamilika vizuri, akarudi tena barabarani ili kusudi aelekee hospitali kuangalia afya ya mke wake ilikuwa inaendeleaje. Dastani alijisikia uchungu sana na alikuwa anajaribu kuvaa viatu vya Jacqueline Mfinanga juu ya kifo feki cha Ngesa. Akaelewa wazi ni jinsi gani angezipokea habari hizo kwa masikitiko makubwa sana, lakini hakuwa na jinsi. Ilikuwa ni lazima tu afanye kama hivyo ili kusudi kumweka Ngesa salama huko aliko. Vinginevyo Ngesa angekuwa hatarini bado. Usiku wa siku hiyo Dastani alikuwa na mawazo mengi sana kiasi kwamba akaibua maswali mengi kwa mke wake ambaye alikuwa hospitali na anafanyiwa matibabu ya hapa na pale. Madaktari walikuwa makini sana na walionekana kuwaha huku na kule kwa sababu ya cheo cha Dastani Kyoba serikalini. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais Benjamin alimpatia sapoti kubwa sana, ingawa hilo halikumfanya asiwaze juu ya Derrick Ngesa pamoja na Davina. Alimtazama Jacqueline Mfinanga na kuhisi uchungu wa hali ya juu kabisa katika moyo wake. Akamsogelea kwa karibu zaidi na kisha kumtazama. Pole sana shemeji. Asante. Kutokana na bomu kubwa ambalo lilikuwa limepigwa wakati ule ambapo Ngesa pamoja na Dastani walikuwa wanachukuliwa, kuna baadhi ya vioo vilikuwa vimemrukia Jacqueline Mfinanga katika mwili wake na kisha kumchubua chubua katika sehemu za mikononi na kadhalika. Na hiyo ilifanya apatiwe matibabu na maangalizi makubwa sana kutokana na mimba ambayo alikuwa nayo, ambayo muda wowote kuanzia wakati huo angejifungua. Na vipi shemeji, mmefanikiwa kumpata Derrick? Jacqueline Mfinanga alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ambayo ilikuwa imekata tamaa kabisa, na kwa jinsi vile ambavyo mambo yalivyokuwa yametokea, hakuwa na uhakika kabisa kama Derrick Ngesa angetoka salama. Hata hivyo, Jacqueline alikuwa anajipatia matumaini na kuupiga moyo wake konde. Bado hajapatikana shemeji, lakini tunaamini kabisa kwamba atapatikana tu. Jeshi la polisi bado linaendelea kufanya kazi yake. Watu wa usalama pia wanaendelea kufanya kazi yao. Naamini kabisa kwamba atapatikana. Sawa, nakushukuru sana Dastani. Usijali kabisa katika hilo shemeji. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Dastani alikuwa anajikausha kama vile hajui chochote ambacho kilikuwa kimetokea, na alikuwa anatamani kumwambia Jacqueline Mfinanga kila kitu kilivyokuwa kimesukwa, na mpaka wakati huo Ngesa pamoja na Davina wako katika ndege na pengine tayari walikuwa wameshafika London nchini Uingereza, lakini sasa alikuwa anashindwa. Aliishia kumeza mate tu na kuyaacha mambo kama yalivyo. Mwanga wa asubuhi ulimkuta Dastani Kyoba akiwa juu ya kiti na alikuwa amesinzia kutokana na uchovu wa kutopata usingizi kwa siku tatu ama mbili mfululizo. Aliyekuja kumzindua alikuwa ni daktari. Namna vile ambavyo Dastani alivyokurupuka iliogopesha mno, kwa sababu alichomwa bastora kwa haraka kiunoni na kisha kumwonyeshia daktari. Samahani dokta. Dastani alikuwa anazungumza vile. Ndoto ya kusisimua ambayo alikuwa ameiota ilimfanya aweweseke sana na kuirudisha bastora kiunoni. Hofu ya daktari ilifanya avuje jasho la pua kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kitendo kama hicho. Pole sana dokta, na samahani sana pia. Kuwa na amani ya moyo kabisa dokta. Vipi mgonjwa anaendeleaje? Mgonjwa anaendelea vizuri kabisa, lakini nakuomba ofisini mara moja. Alikuwa anazungumza vile dokta. Sawa dokta, hakuna shida. Alikuwa anajibu vile Dastani. Ni kweli kabisa, Dastani pamoja na dokta wakaongozana mpaka ofisini, ambapo huko alipewa taarifa kwamba Jacqueline Mfinanga alikuwa amejifungua mtoto wa kike ambaye alikuwa na afya nzuri kabisa. Kusema kweli kabisa, hizo zilikuwa ni habari njema mno, lakini sasa Dastani alijisikia vibaya sana kwa sababu rafiki yake Derrick Ngesa hakuwepo. Alikuwa anatamani angekuwepo mahali hapo ili kusudi afurahie kwa kumwona mtoto wake mpya, lakini sasa haikuwa kama hivyo ambavyo alikuwa anatamani. Na vipi mumewe yuko wapi huyu dada? Amesafiri dokta. Basi haina shida. Atakaa hapa hospitali nafikiri kwa siku 3 ama wiki moja hivi. Tutazidi kuangalia pia afya yake vile ambavyo inaendelea. Hakuwa na afya nzuri kabisa, lakini tumejitahidi sana mpaka amejifungua salama. Sawa, nashukuru sana dokta. Kusema kweli kabisa na kushukuru sana kwa kila kitu dokta. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Kabla ya kumalizana na daktari, simu yake ya mkononi ilianza kuita. Alivyotazama kwenye kioo cha simu, akamtazama daktari. Samahani sana dokta, naomba nipokee simu mara moja. Alikuwa anazungumza pale Dastani, lakini kabla hata daktari hajajibu, Dastani alisimama na kisha kutoka mpaka nje, ambapo huku alipokea simu na kuiweka sikioni. Mkuu, njoo madali hapa, kuna jambo la dharura limetokea. Sauti kutoka upande wa pili wa simu ilikuwa nasikika hivyo. Jambo gani limetokea Idrisa? Kuna gari limekutwa huku mkuu, limewaka moto. Sasa si utoe taarifa jeshi la polisi Idrisa? Lakini kuna kitu ambacho natakiwa ukijue mkuu. Kitu gani? Tunaamini kabisa kwamba lile gari ambalo lilimteka Derrick Ngesa pamoja na Davina ndio hili hapa ambalo limewaka moto. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba hii sio kesi ya jeshi la polisi mkuu. Basi sawa, nakuja mara moja. Dastani alikuwa anazungumza vile, lakini katika moyo wake alikuwa anajua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, na huo mpango alikuwa ameupanga yeye mwenyewe. Lakini sasa alikuwa ameweka maigizo kwanza. Hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kulijua tukio hilo namna vile ambavyo lilisukwa mpaka likaja kukamilika. Alichokifanya bila kuaga, alitoka nje na kisha kuchukua gari, ambapo huko alianza kupiga simu hapa na pale akiwa anajaribu kutoa ripoti. Miili ya watu wawili iliyokutwa ndani ya gari huko porini likiwa limeungua moto ilizua taharuki kubwa mno kwa jeshi la polisi. Defender tatu mali ya jeshi la polisi zilizunguka na wapita njia walikuwa wametengeneza duara. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anajua chanzo cha gari hilo kuwaka moto kilikuwa ni kipi. Itakuwa ni bomu hili. Askari mmoja alisikika alikuwa anazungumza kama kutoa maoni yake. Kusema kweli kabisa, mimi sina hakika kama litakuwa ni bomu, kwa sababu hili hapa ni dumu. Alafu nasikia kama harufu ya petroli hivi afande, we husikii kama kuna harufu ya petroli hapa? Nashindwa kabisa kuelewa kitu gani ambacho kimetokea. Wakati askari hawa wakiendelea tukubishana kwa kufanya uchunguzi, gari la Dastani likapiga breki kali upande wa pili. Akateremka Dastani na kisha kuonyesha kitambulisho. Wakamruhusu aingie ndani ya kamba nyekundu, yani warning tape, ambayo jeshi la polisi walikuwa wameweka katika eneo la tukio. Vipi tena, kuna kitu gani? Nimetoka katika ofisi ya Mheshimiwa Rais, anahitaji ripoti mapema. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Ni kama unavyoona tu hapa mkuu, kuna maiti mbili hazijulikani kabisa ni nani na nani, na gari hili hapa linaonyesha limechomwa moto wa petroli. Bado hatujapata kabisa ushirikiano wa kutosha, na hakuna mtuhumiwa yote ambaye amemkamata mpaka sasa. Hapana mkuu, bado tupo katika uchunguzi. Sawa basi, nawaleta watu wa DNA hapa ili kusudi kupima miili tujue ni miili ya kina nani. Pigeni picha na kisha pakieni maiti ndani ya gari. Alikuwa anazungumza pale Dastani Cuba. Ni kweli kabisa utaratibu ulifanyika mara moja. Maiti zote mbili zilipakiwa ndani ya Defender. Alichokifanya Dastani ilikuwa ni kupindua matokeo tu. Uzuri ni kwamba alikuwa na vipande vya nguo za Ngesa. Kwa sasa alichukua kinyemela na kuingia mpaka mochwari, ambapo hapo alichomeka ndani ya maiti. Siku mbili baadaye matokeo ya uchunguzi yalitoka yakisema kwamba mwili mmojawapo ulikuwa ni mwili wa Derrick Ngesa, na bila shaka mwanamke ambaye alikuwa ndani ya gari mwili wake umeteketea vibaya sana kwa moto, walisema kwamba ulikuwa ni mwili wa Davina. Kusema kweli kabisa, hizo zilikuwa ni habari za kushtua mno, Ingawa Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa anazijua taarifa hizo, lakini sasa alijifanya kushtuka sana kwa sababu yeye alikuwa anajua kila kitu ambacho Dastan Kioba alikuwa amefanya. Dastan alipokea taarifa hizo na kumwaga machozi kabisa. Jacqueline Mfinanga ndio alidondoka chini na kuzimia pale pale mara baada ya kusikia kwamba mpenzi wake Ngesa alikuwa amefariki dunia. Lakini sisi tunajua kwamba huo wote ulikuwa ni mchezo ambao Dastan Kioba alikuwa ameucheza. Davina pamoja na Derek Ngesa kwa sasa wako nchini Uingereza, wanaendelea tu kula maisha. Mwezi ulipita, mwaka ukaisha. Hali ya nchi ya Tanzania ilikuwa ni shwari kabisa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin akarejea katika majukumu yake, na vuguvugu la kampeni za uchaguzi mkuu zilikuwa zimeanza, kwa sababu alikuwa ametawala kwa miaka mingi sana. Wananchi wengi walikuwa wanampenda sana Mheshimiwa Rais, ingawa chama pinzani kilikuwa kinataka ang'oke madarakani. Swala hilo lilikuwa ni gumu sana kwake, na ndio maana Mheshimiwa Rais alikuwa anaendelea kupiga kampeni akizunguka na ulinzi wa kutosha kabisa mikoani, akiomba wananchi wamchague tena aendelee kuwa rais. Rais alikuwa kipenzi cha watu, na hilo lilikuwa linawachukiza mno watu wa chama pinzani. Mume wangu, kusema kweli kabisa, unapendwa sana na wananchi wako. Ninaamini kabisa kwamba katika uchaguzi ujao utapita kwa kishindo kwa mara nyingine tena. Mke wake na Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile. Nashukuru sana mke wangu, na niseme tu kwamba tunapendwa wote, mimi pamoja na wewe, na sio mimi peke yangu tu mke wangu. Safari hii kama nitafanikiwa kuchaguliwa tena, basi nitakupatia waziri mkuu. Mimi sitoweza mume wangu. Utakuwa na vyeo viwili, waziri mkuu wa nchi pamoja na waziri mkuu hapa nyumbani pia. Jamani, una vituko mume wangu. Mke wa Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile. Hiyo ndiyo ilikuwa ni tabia ya huyo mwanamke First Lady kumpatia moyo mumewe. Mazungumzo hayo yalikuwa yanafanyika chumbani jioni ya saa 11. Mheshimiwa Rais alikuwa amesimama tu dirishani anaangalia nje, na huku mkononi alikuwa ameshikilia glasi ya mvinyo. Lakini ghafla ulisikika mlio mdogo ulioambatana na mpasuko wa kioo. Ni tukio ambalo lilifanya mke wa rais apigwe na butwaa kubwa mara baada ya kumuona mumewe alikuwa amekwenda chini taratibu na kupiga magoti, na huku alikuwa ameshikilia shingo yake. Damu zilikuwa zinamtoka Mheshimiwa Rais kama bomba lililopasuka. Sauti ambayo alikuwa anatoa ilikuwa ni kama kondoo aliyekuwa anachinjwa. Pale pale Mheshimiwa Rais Benjamin alidondoka kwa ubavu wake wa kushoto mpaka chini kabisa, na huku mikono yake ikiwa shingoni ikionyesha kama alikuwa anatafuta hewa. Miguu yake pia ilikuwa inamcheza cheza. Yowe ambazo alikuwa anapiga mke wa Mheshimiwa Rais ziliwastua kabisa mpaka walinzi ambao walikuwa nje. Mlango ukapigwa teke kwa nguvu. Walichokiona huko ndani, walinzi walichanganyikiwa kwa kiasi cha kutosha. Kila mtu alipigwa na butwa na wengine waliweka mikono midomoni. Ilikuwa ni mara baada ya kumuona Mheshimiwa Rais Benjamin yuko chini ametulia, hajigusi wala hatingishiki. Damu zilikuwa zinazidi kumtoka tu. Katika butwa hilo likatoka wazo moja kwamba mke wa Mheshimiwa Rais atolewe nje kwanza ili kusudi wanausalama wajue wanafanya kitu gani. Madam, samahani, tunaomba utupishe kidogo tafadhali sana. Mwanausalama mmoja alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini kabisa, lakini hilo halikuwa ni jambo rahisi kwa mwanamke huyo mwenye uchungu ambaye alikuwa analia kwa sauti kulikubali. Kilichofanyika pale ilikuwa ni kumshika huku na kule na kisha kumtoa nje kwa lazima. Mara baada ya kumtoa, mlango ukafungwa. Bado wanausalama walikuwa wanazidi kupigwa na butwaa. Ukweli ni kwamba kwa kuangalia tu Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa tayari ameshaaga dunia. Hawakujua kabisa wampeleke hospitalini ama waanze kufanya uchunguzi wa mauaji hayo pale pale. Apelekwe hospitalini haraka sana. Chumba hiki hakuna mtu yoyote kuingia. Mwite Jimmy sasa hivi. Ilikuwa ni kauli moja tu kutoka kwa kiongozi katika kundi hilo la wanausalama ambaye huyu anaitwa Mr. Raymond Masue. Alikuwa ni mwanaume mnene kiasi mwenye kitambi cha wastani, lakini muda wote alikuwa serious, hususan pale ambapo linatokea swala kama hilo zito. Hata yeye alionekana kama alikuwa ameshakanyikiwa kabisa, kwa sababu ni tukio ambalo hakuna hata mmoja alikuwa ametegemea.
Alipotazama kwenye kioo akaona tundu la risasi. Kabla hajasimama na kuchunguza zaidi, Jimmy alifungua mlango haraka haraka. Huyu alikuwa ni mwanausalama pia, lakini katika kitengo maalum cha silaha. Alipotazama tu lile tobo kwenye shingo ya Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa amelala chini, pale pale akawa amepata jibu tayari. Hii ni airsoft sniper ndio imemuua Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale bwana Jimmy. Mara baada ya Jimmy kuzungumza maneno hayo, alitoa leso mfukoni na kisha kujipangusa machozi ambayo yalikuwa ameshaanza kumtoka. Na kusema ukweli kabisa, alikuwa ameshindwa kuvumilia kwa sababu Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa ni mtu wa karibu sana na yeye, lakini pia mbali na hapo ndio alikuwa amemlea na kumfundisha mambo mengi sana, hususan kuhusu siasa na kumpatia siri nyingi za nchi hiyo pia. Kwa sasa, kwa kitendo cha kuuawa kinyama namna kama hiyo kilimuuma sana na kumfanya pandwe na hasira. Walikuwa wanaamini kwamba hiyo siku ingekuwa ni siku ya majonzi makubwa sana kwa taifa na lingekuwa ni pigo kubwa sana kwa nchi nzima na hata nchi jirani vile vile. Hata hivyo, hawakutaka kabisa kukurupuka kutoa taarifa hizo. Badala yake waliupakia mwili ndani ya gari moja kwa moja mpaka hospitalini, ambapo huko madaktari waliambiwa kwamba wasitoe tangazo lolote mpaka pale ambapo watakapoambiwa. Mungu wangu, Mheshimiwa Rais Benjamin amefariki. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa amevalia koti jeupe la kidaktari, ambaye huyu ni Dr. Hajrat Mpira, alikuwa anazungumza vile kwa masikitiko makubwa sana mara baada ya kuhakikisha kwamba ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais alikuwa amefariki. Mbele yake alikuwa amekaa nesi. Dokta, unasema? Nasema kwamba Mheshimiwa Rais amefariki dunia. Nani weka kwambia? Mimi ndiye ambaye nimepokea mwili wake na tumeshaupeleka mochwari. Alikuwa anazungumza pale Dr. Hajrat. Ndani ya hospitali hiyo kulijawa na majonzi ya chini kwa chini kwa kila mtu. Hakuna hata daktari mmoja ambaye alikuwa anaamini habari hizo. Na ndio maana mmoja baada ya mwingine alikuwa anatoka kwa wakati wake kwenda kuangalia mwili wa Mheshimiwa Rais kule mochwari ili kusudi kuhakikisha kama habari hizo zilikuwa na ukweli ama kulikuwa na uvumi tu, habari sio za kweli. Ukweli ni kwamba haikuwa ni ndoto, bali ulikuwa ni ukweli kabisa kwamba Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa ameuawa, na kilibaki kitendawili kikubwa sana. Na kazi hiyo ya kumsaka muuaji ilianzia kwa watu wa usalama wa taifa ambao walikuwa na Mheshimiwa Rais Ikulu. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinawaumiza sana kichwa watu wa usalama wa taifa kama msiba huu mzito uliotikisa nchi ya Tanzania na nchi jirani pia kama vile Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Burundi. Habari za kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin alikuwa amefariki zilianza kusambaa kwa kasi ya moshi wa kifuu. Redio zote pamoja na TV zote zilikuwa zinatangaza kifo chake. Mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote zilikuwa zinaandikwa tu habari hizo za kuhuzunisha mno. Kila kona kilikuwa kinasikika kilio kikubwa, hususan kwa ndugu wa karibu na Mheshimiwa Rais Benjamin ambaye walikuwa wanamjua na kutangaza wasifu wake tangu anasoma nchini Marekani. Wakati nchi yote inaomboleza kwa kupewa taarifa hizo za kushtua, jeshi la polisi pamoja na watu wa usalama wa taifa walikuwa katika kikao kizito mno. Walikuwa wanajadili kifo hicho cha Mheshimiwa Rais, ambapo mpaka muda huo walikuwa naamini kabisa kwamba Rais Benjamin alikuwa ameuawa kwa kutumia silaha aina ya airsoft sniper, silaha hatari kabisa ambayo inaweza kumtungua mtu kwa umbali wa zaidi ya hata kilomita 10. Ndani ya kikao hicho kizito alikuwepo mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa ambaye huyu anaitwa Isaac Mwakatobe, kijana mdogo na makini kabisa katika idara hiyo. Lakini pia mbali na hapo, kijana huyu alikuwa shupavu na ni mtu mwenye maamuzi magumu. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hakuna mtu yeyote mwenye usongo zaidi yake, na alikuwa amejiapiza kufa ama kupona ili kusudi muuaji wa Mheshimiwa Rais apatikane. Vipi Magingi, umefikia wapi mpaka sasa? Mr. Isaac Mwakatobe alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anamtazama mwanaume ambaye huyu alikuwa kushoto kwake. Ndani ya chumba hicho kikubwa cha mikutano kulikuwa na wanaume 21 wana usalama pamoja na jeshi la polisi pia.
Jana nilichora michoro yangu na kuendelea kufanya upelelezi mkuu. Nikapita katika sehemu tatu: lile gorofa la Kigamboni, gorofa la Kariakoo pamoja na la pale kiwandani Tazara. Mara baada ya kufanya uchunguzi niligundua kitu kimoja mkuu. Alikuwa anazungumza pale Magingi. Mara baada ya kuzungumza hivyo aliweka pause na kumtazama kila mtu ambaye alikuwa anasikiliza ripoti hiyo. Na uligundua kitu gani? Mr. Isaac Mwakatobe alikuwa na hamu ya kuelewa mchakato mzima ulikuwaje na ni kitu gani ambacho Bwana Magingi alikipata kwenye uchunguzi wake. Niligundua kwamba muuaji alikuwa pale Tazara maeneo ya kiwandani mkuu. Kiwanda gani? Kiwanda cha unga mkuu, floor ya juu kabisa. Mara baada ya hapo ukachukua hatua gani? Mpaka hapo mkuu bado sijaweza kuendelea. Ganda la risasi liko wapi? Lipo kwa Abdalla Machupa mkuu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Magingi. Mara baada ya kutajwa jina hilo, Mr. Isaac Mwakatobe akamgeukia Abdalla Machupa ambaye huyu alikuwa ni mzee kiasi. Kitengo chake kilikuwa ni silaha, hususan risasi, na yeye akatengeneza hoja yake, lakini cha ajabu ni kwamba risasi haikuwa na namba yoyote ile. Swala hilo likazua utata na kufanya wanaume hawa makini kuona kwamba kazi ambayo ilikuwa mbele yao ilikuwa ni kazi ngumu mno. Kikao hicho cha siri ambacho kilikuwa kinaongozwa na mkurugenzi wa usalama wa taifa kutoka Ikulu kilivunjwa rasmi kabisa majira ya saa 1 za jioni, na kila mtu alitakiwa awe makini sana na kufanya juhudi ili kusudi muuaji apatikane. Lakini pia mbali na hilo, ilitakiwa Mr. Isaac Mwakatobe pamoja na Mr. Magingi waongozane mpaka huko Tazara kiwandani ili kusudi kuweza kuona maeneo ambayo muuaji alikuwa amesimama wakati anafanya mauaji. Tunaelekea Tazara. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Isaac Mwakatobe. Ni kweli kabisa, waliingia ndani ya gari na safari ikaanza mara moja. Njiani walipishana na misafara mbalimbali ya viongozi pamoja na maraisi kutoka nchi za jirani kwa ajili ya kuhani msiba wa Mheshimiwa Rais Benjamin. Lakini hilo halikuwafanya wao wasubirie kama magari mengine. Walichofanya ilikuwa ni kutanua barabara na kupita katika njia za panya, ambapo waliibukia Buguruni Sewa, hapo akanyosha na kutokea sokoni. Walipotaka kuingia barabara kuu, askari wa kuongoza msafara barabarani wakawapiga mkono wasimame. Jambo hilo likamshukiza sana Isaac Mwakatobe na kumfanya afungwe mkanda na kutoka nje ya gari. Akamwendea askari wa usalama barabarani na huku alikuwa anatoa kitambulisho chake. Nimetoka Ikulu, tunaomba kupita kwa sababu kuna dharura. Mnaelekea wapi? Tunaelekea Tazara. Basi piteni katika upande wa kule, huku atapita rais wa Kenya, ameshaingia nchini tayari. Okay. Mr. Isaac Mwakatobe ni kama vile alikuwa anazungumza kwa janziba, na mara baada ya kupewa maelekezo hayo hakuleta ubishi. Kitendo cha kuruhusiwa kilimfanya apige hatua mbili mbili mpaka kwenye gari, lakini kitendo cha kushika kitasa ili kusudi afungue gari, mara ghafla simu yake ilianza kuita. Jina la mpigaji akaona kwamba lilikuwa ni wife. Akashusha pumzi ndefu, lakini hakupokea kabisa simu hiyo. Badala yake akarudisha simu mfukoni. Alikuwa anajua vizuri kabisa ni swali gani ambalo angeulizwa usiku huo na mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa ni mtu mwenye wivu mno, na yeye Bwana Isaac hakuwa tayari kabisa kuanza kujibu maswali ya mke wake, ambaye alikuwa anajua kabisa kwamba atamuuliza maswali kama uko wapi, uko na nani, unarudi saa ngapi nyumbani. Yote hakuwa tayari kabisa kuyajibu. Jambo hilo likamfanya aipuuze tu simu ya mke wake na akamwamuru Mr. Magingi aondoe gari na kupita upande wa pili. Kwa sababu barabara ilikuwa ni nyeupe kabisa, hakukuwa na magari, iliwafanya wawahi kufika na kupaki gari nje. Upelelezi ama ripoti ya mauaji ya Rais Benjamin isingekamilika bila kumjua muuaji ni nani. Na ndio maana usiku ule ule Mr. Isaac Mwakatobe akataka kukamilisha ripoti ili kusudi asubuhi ikifika ajue anaanzia wapi. Alikuwa anajiamini sana Bwana Isaac Mwakatobe, na alikuwa anaamini kwa mafunzo na tekniki ambazo alikuwa nazo, basi ingekuwa ni rahisi kabisa kumkamata huyo muuaji. Alichokifanya mara baada ya gari kusimama na kuvua koti la suti na kutoa tai shingoni, akachomoa bastora na kisha kuikagua vizuri kama ilikuwa na risasi za kutosha. Mara baada ya kuitazama akairudisha tena kiunoni.
Ni ghorofa lipi hapa? Alikuwa anauliza pale swali. Ni lile kule pembeni jeupe mkuu. Naona bado kuna wafanyakazi pale. Sitaki mimi wanaone kwa sababu tunaweza kuharibu ushahidi. Kwa sasa unataka kufanyaje mkuu? Mimi napitia kwa nyuma. Alikuwa anazungumza pale Isaac Mwakatobe. Ni kweli kabisa mikakati ilipangwa na wa kwanza kabisa kushuka alikuwa ni Isaac mwenyewe, ambapo alizunguka nyuma ya ghorofa na kuingia bafuni, ambapo huko alitizama namna ya kutumia mlango mwingine wa nyuma. Pembeni yake akaona kulikuwa na mlango mdogo, akatembea na kisha kuingia ndani, ambapo alitokea kwenye mitambo mikubwa ya kufua umeme. Hapo akatazama vizuri na kuona kidirisha kidogo, akadandia na kisha kutokea upande wa pili, ambapo huko kulikuwa na maboksi. Alivyosikia kulikuwa na hatua za mtu anatembea akatulia. Dege. Oya Dege. Sauti hiyo kutokea upande wa pili ilimfanya Isaac ajikaushe, kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kwamba huyo Dege ndiye ambaye alikuwa anaitwa, na kivyovyote vile kishindo chake cha kutoa kilisikika. Akiwa nyuma ya chuma kikubwa aliweza kuona kivuli cha mtu huyo kilikuwa kimesimama. Sekunde kama tatu baadaye kulionekana kulikuwa na ukimya na kivuli kilikuwa kimeondoka tayari. Isaac Mwakatobe alikuwa anazidi kusonga mbele tu, na huku alikuwa makini, na kuna jambo lilimshtua. Mlango wa mbele yake ulikuwa umevunjwa kitasa, na pembeni ambao kulikuwa na kipande ambacho kilikuwa kimekatwa. Hisia za kwamba muuaji alikuwa amepita katika eneo hilo zilianza kutekenya fikra zake na kumfanya azidi kwa makini zaidi. Taratibu Isaac alianza kupeleka mkono wake kiunoni, aligusa bastora yake na kuichomoa kwa makini, akapiga hatua mbili na kusukuma mlango. Mlango ukatoa kelele kuashiria kwamba bawaba zake zilikuwa na kutu, na hilo likamfanya awe makini zaidi. Milango yake yote ya fahamu ilikuwa makini mno. Kitendo cha kukanyaga ndani alihisi harufu nzito na mbaya. Alipogeuka katika upande wake wa pili, aliona kulikuwa na maiti ya mtu ambaye alikuwa ametobolewa shingoni. Akasogea karibu na kisha kuchuchumaa karibu yake, na alichokuwa anafikiria kichwani mwake Bwana Isaac Mwakatobe, alikuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa sahihi, kwamba muuaji alikuwa amefanya mauaji na kuua mtu mara baada ya kushtukiwa. Ulimi wa maiti hiyo ilikuwa nje, shingo yake ilikuwa imekatwa na kufanya koromeo lionekane. Kusema ukweli kabisa, ilikuwa ni maiti ya kutisha mno, ambayo kama una roho nyepesi ungetapika ama hata kudondoka chini kwa presha. Kwa kuwa hilo silo jambo ambalo lilikuwa limempeleka Isaac Mwakatobe mahali pale, ikamfanya sasa asogee mbele zaidi. Mbele yake alikuta kulikuwa na ngazi ambazo zilikuwa zinapanda juu kabisa. Alianza kuzipanda ngazi taratibu mpaka kwenye mlango wa kioo. Akauvunja mlango kwa kitako cha bastora na kisha kuingiza mikono ndani. Akaufungua mlango, akaingia sehemu ambayo ilikuwa na wazi. Mbele kulikuwa na dirisha ambalo lilikuwa wazi. Akatembea mpaka katika eneo hilo na kutazama vizuri. Hisia za kwamba mdunguaji alikuwa amesimama hapo zikamfanya atulie na kupima. Lakini sasa mawazo yake yalikataa kabisa kutokana na mchoro ambao huu alikuwa ameonyeshwa na Magingi. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba kama sio katika floor ya juu, basi itakuwa ni floor ya juu yake zaidi. Na ndio maana Bwana Isaac Mwakatobe alitoka na kisha kuanza kupanda ngazi kwa mara nyingine tena, na huku alikuwa makini sana kusikiliza kama kuna mjonge wa aina yote ile. Katika mlango wa kwanza alifanya ukaguzi, lakini hakukuwa na chochote cha maana. Lakini sasa alipofika juu na kuingiza mguu mmoja ndani, alihisi kitu ambacho hakikuwa ni kitu cha kawaida. Nywele zake zikaanza kumsimama Isaac Mwakatobe, na hata mapigo yake ya mbio yakaanza kwenda moyo. Alikuwa ameelewa kabisa nini maana yake, na ndio maana aliendelea kukaza mkono ulioshikilia bastora. Hisia za kwamba kuna mtu ndani ya chumba hicho zilimfanya azidi kwa makini zaidi na kutuliza akili yake kwa kiasi cha kutosha. Kitu cha kwanza kabisa alikagua chumba kizima, na kilichomsaidia ilikuwa ni taa ambazo zilikuwa nje ya ghorofa, na mbele yake pia kulikuwa na dirisha na kando kulikuwa na meza ndefu. Uhakika wa kazi hiyo sasa ukaanza kuleta matumaini na nuru mpya. Akasogea karibu zaidi mpaka kwenye meza ambapo aliona alama za miguu ya silaha aina ya sniper, na chini kwa mbali akaona kulikuwa na alama za viatu. Akatizama juu na kuona wazi, akaamini kabisa kwamba muuaji alitokea juu. Akabaki kwa makini na kuchukua simu yake ya mkononi na kumtumia ujumbe mfupi Magingi kwamba alikuwa ndani ya chumba hicho, na kisha kurudisha simu tena mfukoni.
Akiwa makini, Bwana Isaac Mwakatobe alihisi kama kuna kitu ambacho alikuwa amegusa. Akarudi nyuma kidogo kabla ya kupiga hatua ya tatu, akahisi maumivu makali katika eneo la shingo. Ilikuwa ni ngumi kali ambayo ilifanya mpaka shingo yake itiguke, na hiyo ilifanya apepesuke kama mlevi. Kabla ya kukaa sawa, akapigwa teke kali la kifuani, na alivyotaka kutumia bastora kujihami, mkono wake ulishikwa na kisha kupigwa na kifuti cha mbavu. Ngumi ambayo ilikuwa nakuja katika upande wa kulia aliiona vizuri na kisha kuinama kidogo ikapita hewani. Akajitahidi kujitutumua, lakini alishindwa kabisa kwa sababu alipigwa teke kali na nzito la fly kick. Isaac Mwakatobe alikuwa hoi kabisa, akadondoka chini kama mzigo na kuhisi maumivu makali mno ya mgongoni. Hakuwa na jinsi zaidi ya kutulia tu kusubiria kifo chake cha kufumuliwa na risasi. Risasi tatu zilisikika kwa sauti na purukushani nzito. Bwana Isaac Mwakatobe alikuwa ametulia tu chini. Alisikia hiyo milio ya risasi, lakini hakusikia maumivu yoyote kwamba labda hizo risasi zilikuwa zimeingia katika mwili wake. Zaidi aliona tu vioo vilikuwa vinamrukia usoni. Alivyofumbua macho yake akamwona Bwana Magingi ameshikilia bastora, na ndio alikuwa ameokoa maisha yake. Alivyogeuka katika upande wa pili akaishia kumwona mtu alikuwa anatokea dirishani. Hapo sasa alipata nguvu na kukimbia mpaka dirishani na kumwona huyo mtu ambaye walikuwa naamini kabisa kwamba ndio alikuwa ni muuaji. Alikuwa amerukia katika upande wa pili anakimbia na amevaa begi refu mgongoni. Magingi alivyotaka kumlenga akiwa mbali akakosa shabaha makini. Wakabaki walikuwa wanamtazama tu mpaka alivyotua chini, akawasha pikipiki yake aina ya Baja XL. Kelele za pikipiki hiyo zilizosikika hapo zilikuwa ni kali na nzito, na akatokomea kabisa kusikojulikana. Shit. Tumemkosa. Mr. Isaac Mwakatobe alikuwa anazungumza vile kwa hasira, na huku alikuwa anashikilia kichwa chake ambacho kilikuwa kinamuuma mara baada ya kupokea kipondo, na tayari alikuwa anavuja damu katika maeneo ya puani. Isaac Mwakatobe alishikilia pua yake na kuhisi kama ilikuwa imeloana. Alivyotoa mkono alikumbana na damu. Maumivu ambayo alikuwa anahisi mgongoni hayakuwa na mfano kabisa. Yote ni kutokana na kipondo ambacho alikuwa amechezea kutokea kwa mtu ambaye wao walikuwa wanaamini kabisa kwamba ndio alikuwa ni muuaji. Bado alikuwa anaendelea kujiuliza tu Bwana Isaac Mwakatobe kwamba muuaji huyo alikuwa anasubiria kitu gani bado katika jengo hilo, wakati alikuwa ameshamaliza mauaji ya mheshimiwa rais muda mrefu. Kusema kweli kabisa, alikuwa ni mwenye maswali mengi mno ya kujiuliza. Hata hivyo, alimgeukia Magingi na kushindwa kabisa kummaliza, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba bila uwepo wake katika eneo hilo, basi mpaka muda huo angekuwa ni marehemu kwa kupigwa risasi za kichwa. Wakiwa bado tu wamesimama pale dirishani wanaangalia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea chini na kuwashuhudia askari polisi wakifika mara baada ya kusikia mirindimo ya risasi, kuna jambo ambalo liliwashangaza sana watu wawili. Ilikuwa ni miguu ya mtu ambayo ilikuwa imelala pembeni ya mlango, na hiyo ilimfanya Bwana Magingi atazame upande wa nyuma ya mlango ambapo ndio kulikuwa na miguu ya mtu alikuwa amelala. Hatua za taratibu zilifanya wafike katika eneo ambalo walikuwa wameona hiyo miguu, na kila mtu alipigwa na butwa mara baada ya kukuta maiti ya mzee wa makamo. Sehemu ya kifua katika upande wa kushoto kulikuwa na tundu ambalo hili lilikuwa limesababishwa na kitu ambacho kilikuwa na ncha kali. Bila shaka kilikuwa ni kisu ama ilikuwa ni sime, na muuaji alikuwa na dhamira ya kuua kwa sababu aliutoboa kabisa moyo. Vipi amekufa? Lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa limeambatana na mshangao kutoka kwa Isaac Mwakatobe ambaye huyu alikuwa nyuma yake Bwana Magingi. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua ni kwa nini muuaji alikuwa amefanya mauaji ya kinyama namna kama hiyo. Hakukuwa na jambo jingine hapo zaidi ya kupiga simu makao makuu ya usalama wa taifa. Zaidi ya hilo pia walipiga simu kituo kikubwa cha polisi Buguruni, na hazikupita dakika hata 5 defender tatu za jeshi la polisi zikafika katika maeneo hayo. Upekuzi ukaanza mara moja katika ghorofa hilo, na humo walikuta maiti nyingine tatu ambazo zilikuwa zimeuawa kwa unyama mno. Kusema kweli kabisa, hizo zilikuwa ni habari za kushtua mno na kusikitisha kwa wakati mmoja. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Bwana Isaac Mwakatobe alipandwa na hasira mno. Bado hakuwa anaamini kabisa kama muuaji alikuwa amemtoka akiwa mikononi mwake kizembe namna kama ile.
Polisi pia walifika katika eneo la tukio na kuanza kuchukua maelezo, ambapo walionyeshwa ushirikiano kwa kiasi cha kutosha kabisa. Lakini pia muuaji hajaacha kabisa alama zozote za vidole mpaka sasa hivi. Alisikika Justin Biringi, askari maalum katika kitengo maalum cha alama za vidole, alikuwa anazungumza vile. Jambo hilo likawafanya askari wote waumize vichwa na kuona ni kwa namna gani ripoti hiyo ingekuwa ni ngumu sana huko mbeleni. Kichwa cha mkurugenzi wa usalama wa taifa Isaac Mwakatobe kilikuwa kinazidi kuwaka moto, na sura ya mtu aliyepambana naye ilikuwa nakuja na kupotea. Sikuweza kumwona vizuri kwa sababu kulikuwa na giza, lakini ni mnene alafu ni mrefu kimtindo. Alivaa chochote usoni pengine? Hapana, siwezi kukumbuka. Ilikuwa ni kwenye giza sana, na isitoshe hakunipatia nafasi ya kumtazama usoni. Hata alivyotorokea dirishani hakugeuka kabisa nyuma. Na alikuwa anasubiria kitu gani sasa kama alikuwa ni muuaji kweli? Kwa sababu mauaji ya mheshimiwa rais yamefanyika muda mrefu, lakini yeye bado aliendelea kuwepo hapa katika eneo la tukio. Alikuwa anasubiria kitu gani? Naamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho alisahau, ama kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba sio yeye muuaji mwenyewe. Ya, unachozungumza ni kweli kabisa kamanda. Hata mimi naweza nikakuunga mkono. Na kuanzia leo hakuna mtu yoyote kuingia katika jengo hili. Sawa mkuu. Askari wote walikuwa wanaitikia vile, isipokuwa Isaac Mwakatobe ambaye yeye alikuwa anaonyesha kutokufurahishwa kabisa na hiyo hoja. Na yeye ndio alikuwa ni mwenye kiu kubwa ya kutaka kumjua muuaji alikuwa ni nani. Isaac hakutaka kabisa kutoka bila kupata ripoti kamili. Na alivyokumbuka namna vile ambavyo alikuwa amepigwa kizembe na muuaji, ndio alikuwa anazidi kupandwa na hasira mno. Jambo hilo halikuishia hapo tu. Hata mara baada ya kupakia maiti ndani ya Defender kwa uchunguzi zaidi, baadhi ya watu wa usalama wa taifa walibaki, akiwemo Isaac Mwakatobe. Alichokifanya ilikuwa ni kuingia mpaka chumba maalum ambacho kilikuwa na mitambo ya kamera, yani CCTV. Humo alitoa kitambulisho na kisha kueleza shida yake. Nahitaji rekodi zote za wiki mbili zilizopita. Sawa kiongozi, hakuna shida. Alikuwa anajibu vile mmoja kati ya wafanyakazi kwenye kichumba cha usalama. Mchakato wa kutazama matukio mbalimbali kupitia televisheni kubwa ambayo ilikuwa ndani ya chumba hicho ulianza mara moja. Walikuwa wanatazama video ambazo zilikuwa zimerekodiwa na CCTV kamera. Macho ya Isaac Mwakatobe yalikuwa makini kabisa juu ya kioo. Alikuwa anatazama matukio mbalimbali. Alikuwa anaona vile ambavyo watu walikuwa wanaingia ndani ya jengo hilo na kutoka. Macho yake yalikuwa huku na kule, kwa sababu TV nyingine mbili zilikuwa kushoto ambazo hizi kamera zake zilikuwa zinamulika upande wa ofisi. Hebu simamisha kwanza hapo mara moja. Isaac Mwakatobe ghafla akazungumza vile. Ni wazi kabisa kwamba kuna jambo lilikuwa limemshtua. Rudisha nyuma kidogo hapo. Hapo hapo simamisha. Alikuwa anazungumza vile Isaac. Maagizo ambayo alikuwa anapewa afisa usalama katika kitengo cha ulinzi wa kamera, alikuwa anafuata maelekezo na kila kitu ambacho Isaac Mwakatobe alikuwa anazungumza. Sura ya mwanamke mmoja akiwa na mwanaume vilimfanya Isaac Mwakatobe ahisi kitu cha tofauti. Macho yake yaliganda juu ya kioo na huku alikuwa anatafakari jambo. Na hawa ni akina nani? Sijajua mkuu. Labda watakuwa ni wageni tu. Hebu kuza kwanza hiyo picha tuone vizuri. Alikuwa anazungumza pale Isaac Mwakatobe. Ni kweli kabisa picha ikavutwa maarufu kama kuzoom kwa ukaribu zaidi. Wasiwasi wa Isaac Mwakatobe ulikuwa juu ya mwanamke ambaye huyu alikuwa anaonyesha alikuwa amebeba begi mgongoni. Akalikumbuka vizuri kabisa begi la muuaji ambaye alikuwa gorofani na akarukia upande wa pili. Mabegi haya yalikuwa yanafanana kabisa. Isaac Mwakatobe hakuishia hapo. Alikuwa anataka kutazama kamera upande wa pili ilivyokuwa. Akawaona mwanamke huyo na mwanaume walikuwa wanapandisha ngazi, na kisha mara baada ya kuingia ndani ya lifti hawakuonekana tena kwenye televisheni zozote za CCTV. Shit. Hebu rudia tena kuwatafuta hapa, watakuwa walielekea wapi?
mara baada ya kupanda lifti. Alikuwa anazungumza vile Isaac Mwakatobe. Ni kweli kabisa utaratibu na zoezi waliendelea, lakini bado watu hawa hawakuonekana kabisa walishia wapi mara baada ya kupanda kwenye lifti. Na baadaye aliyekuwa anaonekana kutoka alikuwa ni mwanamke peke yake, ambapo hakuwa na begi mgongoni kama ambavyo alikuwa anaonekana wakati anaingia. Kengele ya hatari ikaanza kugonga kichwani kwa Isaac Mwakatobe. Sasa alikuwa na uhakika kwamba begi ambalo alikuwa ameliona ndilo ambalo lilikuwa na silaha aina ya sniper ambayo ndio ilikuwa imetumika kumuua Mheshimiwa Rais Rais Benjamin. Sasa alikuwa na uhakika wa 100% na kile ambacho alikuwa anawaza, na akapata mwanga ni wapi ambapo anaweza kuanzia. Na unasema kwamba huyu mwanamke humjui, sio? Ndio, sijawahi kabisa kumwona hata siku moja kiongozi. Nafanya kazi hapa huu mwaka wa 9, lakini sijawahi kabisa kuiona sura kama hiyo hata mara moja. Labda atakuwa ni mfanyakazi mpya. Na huyu aliyesimama naye hapo je? Huyo nilikuwa namuonaona mara moja moja hapa miezi kama 6 iliyopita mkuu. Sasa sijajua alikuwa anatafuta kitu gani hapa. Kusema kweli kabisa, labda tungemuuliza meneja mkuu. Sawa, nashukuru. Sasa naomba niprintie hizo picha zote. Alikuwa anazungumza pale Isaac kwa makini mkubwa kabisa. Picha na kweli kabisa zikaprintiwa. Isaac Mwakatobe akawa makini kweli kweli kuzitazama. Hakujua kabisa anzia wapi, lakini kwa hatua ya mwanzo kabisa alikuwa amejua angeweza kupata mwanga. Hisia za kwamba watu hao walikuwa wamehusika kwa njia moja ama nyingine na kifo cha mauaji ya Mheshimiwa Rais Rais Benjamin zilikuwa zinagonga kichwani mwake na kumfanya aweweseke. Usiku huo hakuwa na kazi nyingine zaidi ya kuelekea tu nyumbani kwake Ubungo Kibangu, ambapo huko alimkuta mke wake alikuwa anamsubiria sebuleni. Naomba nipumzike kwanza mke wangu, tafadhali sana. Tutazungumza kesho. Hiyo ndio sentensi ambayo alikuwa amezungumza Bwana Isaac Mwakatobe mara baada ya kumaliza kula. Hakuwa anahitaji kabisa kuzungumza kitu chochote na mke wake Priska, isipokuwa alikuwa anahitaji kupumzika tu, kwa sababu kusema kweli kabisa kichwa chake kilikuwa kimejaa vitu vingi mno, na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinamsumbua yalikuwa ni mauaji yaliyotokea. Kwa njia moja ama nyingine alikuwa anatakiwa kupeleka ripoti iliyokamilika na muuaji apatikane mara moja. Kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin, kusema ukweli kabisa, kilisononesha watu wengi sana, na lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa taifa zima na nchi jirani pia. Watanzania walikuwa katika hali za majonzi na simanzi zilikuwa zimetawala kila pembe, na hakika kabisa ilikuwa ni siku ya kuhuzunisha kwa kiasi cha kutosha. Hata hivyo, hilo halikuwafanya usalama wa taifa wakishirikiana na jeshi la polisi eti wasimamisha upelelezi wao. Ndio kwanza upelelezi ulikuwa unazidi maradufu. Boda zote zilifungwa na baadhi ya maeneo yaliwekwa vizuizi na kukaguliwa kwa kiasi cha kutosha. Mateja wanaozurura ovyo bila kazi walikuwa na sombwa na polisi na kutupwa ndani. Polisi walikuwa wamezagaa kila kona kama upupu na hawakuwa kabisa wastaarabu hata kidogo. Kama hauna sababu za msingi kutembea usiku, basi ilikuwa ni lazima tu wakusombe mzobe mzobe na kukutia ndani. Aroe, simama hapo. Nani mimi? Ndio wewe. Kijana mmoja ambaye alikuwa katika maeneo ya Mtoni Kijichi anazurura akasimamishwa kama hivyo. Unaelekea wapi? Na kwenda kula chakula hapo mbele tu. Kwa nini unakula sasa hivi? Kwa sababu nina njaa. Una njaa? Ndio. Unaitwa nani? Naitwa Mamba Afande. Unaitwa nani na kuuliza swali? Naitwa Mamba. Unaishi wapi? Naishi hapa hapa Mtoni Kijichi. Kijana huyu mara baada ya kujibu hivyo, ilimfanya huyu askari wa jeshi la polisi afikirie kwamba ni kama kijana alikuwa na kiburi. Akamsogelea karibu na kisha kumzaba kibao, akamkunja kwa hasira na kumpanisha juu ya defender. Naona unaleta dharau kwa jeshi la polisi siwe? Sasa utakwenda kunyia debe. Askari huyu alikuwa anazungumza vile. Wakamchukua kijana huyu na kuelekea naye kituoni. Na mara baada ya kumhoji sana, waligundua kwamba alikuwa anaitwa Mamba Huseni na alikuwa anaishi Mtoni Mtongani. Kilichomfanya akosee ilikuwa ni kujibu kifupi tu.
Hata hivyo alilala kituo cha polisi mpaka asubuhi na kisha kuruhusiwa. Msako ulikuwa unaendelea tu kama kawaida na kufanya mpaka hofu itande mitaani. Mbali na msako huo wote, lakini bado askari wa jeshi la polisi pamoja na watu wa usalama wa taifa hawakufanikiwa kabisa kumkamata muuaji wala kuhisi kitu chochote kile ambacho kingewasaidia kumpata muuaji. Siku hiyo mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Isaac Mwakatobe asubuhi sana alirejea tena pale kiwandani Tazara. Bado hakuwa ameridhika kabisa na majibu. Pamoja na kwamba alikuwa amepewa picha ya mwanamke huyo, lakini bado hakuweza kabisa kupata mwanga ni wapi angeanzia. Na ndio maana alianza na mlinzi wa getini ambaye alikuwa zamu siku hiyo. Alichokifanya ilikuwa ni kumuonyesha mlinzi hiyo picha na kisha kumuuliza maswali. Lakini afande, hata kama wewe ndio ungekuwa ni mimi, ungeweza kweli kumjua kila mtu ambaye anaingia na kutoka katika jengo hili? Na unajua kabisa ni watu wengi sana wanaingia na kutoka. Kwa ni wazi kabisa kwamba siwezi kuikariri sura ya kila mtu afande. Mlinzi huyu alikuwa anajibu vile, na ilikuwa anaonyesha kwamba siku hiyo alikuwa na kisirani. Lakini sikuwa na maana kama hiyo mzee wangu. Huyu dada aliingia hapa tarehe 11 mwezi huu. Ilikuwa ni kama saa 2 asubuhi. Si lile daftari unalo la wageni? Ndio lipo. Basi naomba kwanza nilipitie. Alikuwa anazungumza pale Isaac Mwakatobe. Babu mlinzi alianza kuleta ugumu kidogo, lakini sasa alivyokunjiwa noti ya shilingi 10,000 akafungua daftari haraka haraka na kuanza kusoma majina ya watu pamoja na muda. Pembeni kulikuwa na nambari zao za simu pia. Mida hiyo ambayo unazungumza hapo afande, aliingia mwanamke anaitwa Janet Kasera, lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Hassan Ukwaju, Milka Saidi, Joyce Mziwanda na Shufa Mshahara. Pamoja ngoja kwanza. Huyo Aneti Kisera pamoja na Hassan Ukwaju waliingia kwa pamoja? Ndio afande. Nafikiri hata saa hizi hapa hazijapishana sana. Wote yanaonyesha waliingia kwa pamoja. Hebu subiri kwanza. Alikuwa anazungumza pale Isaac Mwakatobe, na kuanzia hapo alikuwa makini kufuatilia na alikuwa anatazama daftari hili la wageni ambapo kuna jambo lilimshtua. Aneti Kasera alisaini muda wa kuondoka, lakini bado Hassan Ukwaju hakuonekana kusaini popote muda wa kuondoka. Kwa sasa hapo mapigo yake ya mbio yakaanza kwenda moyo, na akawa na uhakika kabisa kwamba huyo ndiye mtu ambaye alikuwa anamtafuta. Alichofanya Bwana Isaac Mwakatobe ilikuwa ni kuchukua namba za simu ambazo alikuwa ameandika wa watu wawili na kisha kuanza kuzipiga. Nywele zake zikaanza kusimama pale pale mara baada ya kuona namba zote mbili zilikuwa hazipatikani. Nashukuru sana babu. Nitarejea tena wakati mwingine. Bwana Isaac Mwakatobe, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, alikuwa anazungumza vile na kisha akarejea ndani ya gari lake na kuegemea usukani. Lakini sasa kuna wazo moja likamjia. Lilikuwa ni wazo la kuangalia majina ya watu waliosajilia laini hizo mbili. Aligundua kwamba majina yaliyoandikwa kwenye daftari la wageni na usajili wa majina yaliyopo kwenye namba za simu hizo vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Caroline Nkabi, Lazaro Saranga. Alikuwa anazungumza pale tu Bwana Isaac Mwakatobe kwa sauti ya chini, na huku bado alikuwa anatafakari namna ambavyo mambo yangekuwa ni marefu na mazito huko mbeleni. Hata hivyo hakutaka kabisa kuliacha jambo hilo hivi hivi. Alichofanya ilikuwa ni kuwasha gari mpaka makao makuu ya mtandao mmoja wa simu. Huko ndiko alikuwa anaamini kabisa kwamba angeweza kuanza hatua ya awali. Alipoingia alikumbana na purukushani za wateja mbalimbali wakiwa katika hekaheka za kupata huduma. Pembeni aliona kulikuwa na foleni kubwa na ndefu mpaka mlangoni. Kushoto akamwona kijana mmoja mtanashati aliyevalia sare za huo mtandao, akamfuata huyo kijana. Vipi kijana, hujambo? Sijambo, karibu sana nikusaidie. Sasa nilikuwa na shida ya kuonana na director. Director, hebu naomba subiri kwanza, sina uhakika kama yupo kweli. Hebu subiri kwanza. Oya James. James.
Kijana huyo alikuwa anazungumza vile, kisha alianza kumuita mwenzake ambaye huyo alikuwa anaitwa James. Ni kama vile alikuwa hana uhakika kama bosi wake yupo ama vipi. Vipi, niambie. Eti bosi yupo? Ya, yupo ndio. Alikuwa anazungumza pale James. Kijana huyo alimgeukia Bwana Isaac Mwakatobe na kumjibu kwamba director yupo, na zaidi ya hilo akamwelekeza mpaka ofisi yake ilipo pia. Hakukuwa mbali kabisa na pale ambapo alikuwa amesimama. Ni jambo ambalo lilifanya Isaac Mwakatobe apige hatua kama 10 na kisha kugonga mlango wa kioo. Aliporuhusiwa kuingia akausukumiza ndani. Mbele yake alikuwa amekaa msichana mdogo mwenye umri kati ya miaka 26 mpaka 32 hivi. Alikuwa ni mweupe mwenye mwili mdogo ambaye alimkaribisha kwa tabasamu la kirafiki. Karibu sana kaka, nikusaidie? Nashukuru sana dada. Majina yangu naitwa Isaac Mwakatobe, ni afisa wa usalama wa taifa. Karibu sana, nikusaidie? Mimi naitwa Elizabeth Mroso. Alikuwa anajibu vile huyu bidada. Isaac Mwakatobe mara baada ya kujitambulisha akaeleza shida yake ambayo alikuwa anataka na kutoa majina ya watu ambao alikuwa anawatafuta pia. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni vigumu sana kupewa ushirikiano. Lakini sasa mara baada ya kusisitiza kwamba ilikuwa ni issue ya kiusalama, Elizabeth Mroso akakubali kumsaidia. Huyu ambaye umemtaja kwamba anaitwa Caroline Nkabi anaishi Tabata Segerea. Mjumbe wake wa mtaa anaitwa Kimimile. Na huyo mwanaume ambaye umemtaja kama Lazaro Saranga, yeye anaishi Tanga Handeni. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na huku alikuwa anasoma faili kutokana na fomu ambazo zilikuwa zimetajwa katika ofisi za NIDA. Ni lini wamesajili hizi laini zao? Huyu Karu inaonyesha kwamba laini yake amesajili mwaka jana. Lakini huyu Lazaro ni miezi kama 4 hivi nafikiri. Nahitaji mtu wa karibu ambaye anawasiliana na Karu. Sawa, subiri kidogo. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth Mroso akarejea tena kwenye kompyuta yake na kuanza kubonyeza bonyeza keyboard na kisha kuprinti karatasi, akaishika mkononi na kuiweka mezani. Hapa inaonyesha kwamba mara kwa mara huwa anawasiliana na huyu mtu anaitwa Nkabi Mwanguku. Nambari zake hizi hapa. Naamini kabisa kwamba huyu ndio atakuwa ni mumewe. Sawa, naomba nambari zake. Alikuwa anazungumza vile Bwana Isaac Mwakatobe. Kila kitu sasa kilikuwa kimekamilika. Isaac Mwakatobe akapata matumaini na alikuwa anaamini kabisa kwamba hiyo ingemsaidia. Alishukuru na kisha kutoka nje akaingia ndani ya gari lake, na huku alikuwa anatafakari aelekee ofisini ama aendelee na mchakato wake tu ambao alikuwa ameuanza. Alibaki njia panda tu. Akili yake Bwana Isaac Mwakatobe haikuwa inafanya kazi sawa sawa. Alikuwa anaona ni jinsi gani mambo yatakavyokuwa magumu huko mbeleni. Hata hivyo alipata matumaini na faraja kubwa sana mara baada ya kukamilisha robo ya ripoti yake ambayo alikuwa anaamini kabisa kwamba ndiyo ingempatia mwongozo. Akiwa ndani ya gari pia alikuwa anaifikiria familia yake, hususan mke wake kipenzi Priska Msangi, mwanamke mrembo kutoka Upareni. Kazi ambayo ilikuwa mbele yake ilikuwa ni kazi ya hatari kwa kiasi cha kutosha, na alikuwa anaamini kabisa kwa namna moja ama nyingine familia yake ingeingia katika matatizo makubwa sana kama tu wauaji watakuwa makini na kama tu watakuwa ni watu wenye mtandao mkubwa. Ghafla pale pale akaanza kukumbuka habari za Derrick Ngesa ambaye miaka mingi iliyopita ndiyo alimuua mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe. Picha ya kumbukumbu hizo zilifanya hisi joto kali la ghafla katika mwili wake. Hakutaka kupoteza muda. Aliwasha gari tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea makao makuu ya usalama wa taifa huko Posta. Na kwa sababu gari lake lilikuwa linajulikana, hakukuwa na haja ya kulitilia mashaka, na hilo likamfanya aingie ndani moja kwa moja, ambapo huko alikutana na sekretari wake. Bosi, kuna kahawa? Msichana huyu mrembo mwenye sura ya Kinyarwanda na shepu nambari 8 alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Yes, Neka. Naomba niletee kahawa. Sawa bosi. Alikuwa anazungumza vile huyu mrembo. Isaac Mwakatobe alisukuma mlango wa ofisi yake na kuingia ndani. Huko alijitupa kwenye kiti na kuanza kuzunguka.
akiwa anapisha utulivu ndani ya kichwa chake. Kazi ambayo ilikuwa mbele yake ilikuwa ni nzito mno, na alikuwa anaamini kabisa kwamba muuaji alikuwa amejipanga kwa kiasi cha kutosha. Juu ya meza yake kubwa kulikuwa na laptop pamoja na kompyuta, lakini pia kushoto kulikuwa na mafaili mbalimbali. Akatazama kwa makini na kuona jina la Ramadhani Nurudini Mpelembe. Huyo alikuwa ni marehemu tangu miaka kadhaa iliyopita, lakini sasa alikuwa amejisikia kusoma taarifa zake pamoja na kazi zake ambazo alikuwa anafanya. Kwa sasa akavuta faili na kuanza kupekua moja baada ya jingine. Akaona vile ambavyo walikuwa ndani ya chumba kimoja na Ngesa katika mahojiano, na huku chini kulikuwa na maelezo ya kumkamata na jinsi vile ambavyo Derrick Ngesa alikuwa ni jasusi wa kuogopwa. Derrick Ngesa. Alisha kutaja tu jina hilo Bwana Isaac Mwakatobe akamtazama kwa makini Ngesa kwenye picha. Hata hivyo alishusha pumzi ndefu kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba mzee huyo alishafariki miaka mingi iliyopita kwenye ajali ya moto ndani ya gari katika misitu ya Madale nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Akiwa katikati ya mawazo, Bwana Isaac Mwakatobe mlango wake ukagongwa. Akamruhusu mgongaji kuingia. Mguu wa bia ulitangulia ndani na huku ulikuwa katika kimini ambacho kilikuwa kinaonyesha mapaja ya huyo mrembo aliyeshikilia tray yakiwa wazi kabisa. Tray lilikuwa na kikombe cha kahawa. Mrembo alikuwa anatembea kwa mikogo na huku alikuwa anatingishika kwa nyuma mpaka karibu kabisa na meza ya mkurugenzi Isaac Mwakatobe. Juu alikuwa amevaa shati jeupe ambapo kifungo cha juu kilikuwa wazi, kumaanisha kwamba nusu ya maziwa yake yote yalikuwa nje. Haikueleweka kabisa kama huyu mrembo alikuwa anafanya makusudi ama ndio zilikuwa ni swaga tu za huyu mrembo Neka Golden Moshi. Unaonekana kama hauko sawa kabisa bosi. Mrembo huyu alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaweka kikombe cha kahawa mezani. Kutokana na mazoea ambayo alikuwa nayo, ilikuwa ni rahisi kabisa kugundua kwamba bosi wake hakuwa sawa. Usijali kabisa Neka, ni mambo ya kazi tu. Pole sana bosi. Karibu kahawa. Nashukuru sana Neka. Isaac Mwakatobe alijibu vile na kisha kumtazama msichana huyu machoni na kisha alitabasamu na kusema ukweli kabisa, Neka alikuwa ni msichana mrembo kweli kweli. Isingekuwa rahisi kabisa ungeambiwa kwamba alikuwa ni sekretari wa Isaac Mwakatobe na kumwacha salama bila hata kumtamani. Lakini kutokana na miko ya kazi hiyo ingekuwa ni skendo kubwa sana. Hata hivyo, kuna baadhi ya wafanyakazi ambao hawa walikuwa wanahisi kwamba hawa watu wawili walikuwa na megana kisela. Bosi, umesikia hii taarifa kali ya mwaka? Taarifa gani tena? Wiki iliyopita si unakumbuka tuliondoka wote, mvua ilikuwa inanyesha sana. Ya, nakumbuka. Basi nimesikia kwamba eti wanasema tulikwenda kulala wote hotelini. Ah, watu wa hapa bwana, utawaweza wewe? Badala ya kufuatilia mambo yao wamekaa tu wanatuchunguza. Achana naoneka. Wewe endelea kupiga kazi. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale Isaac Mwakatobe. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, Neka aligeuka na kisha kuondoka zake, lakini kabla hajafika mlangoni alisimamishwa tena. Kuna jambo la ghafla lilikuwa limemjia kichwani Isaac Mwakatobe. Je, ni kitu gani ambacho Isaac alikuwa anahitaji kuzungumza na huyo mrembo Neka Moshi? Na upelelezi wake wa kumsaka muuaji aliyemuua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin utafika wapi? Lakini pia hata sisi tunatamani kujua muuaji huyo ni nani na ni kwa nini alikuwa amemuua Mheshimiwa Rais Benjamin kama hivyo. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili na simulizi yetu inaitwa Muuaji wa Kimataifa. Mimi naitwa Felix Mwenda.